God will work a new word or a new miracle.
Mungu atatenda neno jipya.
God is going to work a new thing or a new word.
Ninajua kuna maneno unayo.
I know there are words you have in your life.
Hata sasa umekaa kwenye kiti, kuna maneno yanazungumza.
Even now you're sitting there, there are things working around in your heads, words working around.
Marafiki zako, majirani zako, wafanyakazi wenzako, kuna maneno wamekwambia.
Your fellows, your colleagues, your neighbors, there are words they've said to you.
Maneno mengine ni mazuri, umeyafurahia sana.
Some of them are good, you've rejoiced on them.
Lakini maneno mengine yamekuwa mabaya kabisa.
But some of the words have been bad, really bad.
Yamekuachia maswali mengi.
They've left you with questions.
Na pengine yamekuweka katika hatua mbaya kabisa.
And perhaps they've placed you in a very worse situation.
Umefunga sana, umeomba sana, umewashirikisha watumishi wa Mungu, lakini haya maneno bado yamebaki.
You've fasted a lot. You've prayed a lot. You've shared with men of God. But still the words are in there.
Asubuhi ya leo Mungu atatenda neno jipya.
This morning, God is going to work a new thing.
Mungu atatenda neno jipya.
God is going to work a new thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nini maana ya neno?
What is the meaning of, should I translate as word or thing? What's the meaning of a word or thing?
Nini maana ya neno?
What is the meaning of the word? As you may say, new word.
Neno ni mkusanyiko wa sauti
So a word is a gathering of voices.
zinazotamkwa au kuandikwa.
It's a combination of voices that have been spoken verbally or written.
Zinaandikwa pamoja ili kuleta maana.
They're written together to bring a certain meaning.
Kwa hiyo kila neno ambalo limezungumzwa
So every word that has been spoken, it has a meaning.
lina maana. Kila neno lililotamkwa lina maana.
Every word that has been spoken, it has a meaning.
Kila neno unalolitamka lina maana.
Every word you speak has a meaning.
Kwa maneno unaumba.
With words you pray.
Kwa maneno unaumba.
With words you create.
Kile unachokitamka ndio umeumba.
Whatever you say is the creation.
Haleluya.
Hallelujah.
Asili ya neno ni Mungu mwenyewe.
And the origin of word is God himself.
Tunahama katika maneno ya wanadamu sasa.
Now we're moving from people's words.
Tunakuja kuangalia asili ya neno.
We're coming to look at the nature of word.
Asili ya neno ni Mungu mwenyewe.
The nature of word is God himself.
Na ili ujue asili ya neno ni Mungu mwenyewe,
And for you to know that the origin is God himself,
tuangalie Mwanzo sura ya kwanza,
let us look into Genesis chapter 1,
mstari ule wa 3 hadi wa 5.
verse 3 to verse 5.
Asante. Mungu, tusome pale. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hapo tu kwanza. Mungu akasema.
That way it say, God said.
Mungu akasema.
It says, God said, and God said, which means he spoke a word.
Maana yake alitamka neno. Akasema.
He said.
Alitamka.
He spoke.
Alipotamka
After he spoke the word,
uumbaji ukatokea.
creation happened.
Alitamka nini?
What did he say?
Mungu akasema iwe nuru,
Like God says, let there be light.
ikawa nuru.
And there was light.
Hebu mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Just tell your neighbor.
Mungu akisema,
When God says, he has said,
amesema na anaumba na inatokea.
and he creates, and it happens.
Asili ya neno
The nature of the word is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Alipotamka iwe nuru,
When he said, let there be light, and there was light.
ikawa nuru. Na hii ilikuwa siku ya kwanza.
And that was the first day.
Lakini aliendelea kutamka siku ya pili.
But he kept on saying for the second day.
Akaendelea kutamka siku ya tatu.
And on the third day,
Akaendelea kutamka siku ya nne.
he went on for the fourth day.
Akaendelea kutamka siku ya tano.
On the fifth day, he spoke.
Akaendelea kutamka siku ya sita.
Even up to day 6.
Tufungue
Let's turn our Bibles.
Mwanzo 1:26.
The same book, Genesis, now chapter 26.
Mwanzo 1:26.
No, Genesis chapter 1 again.
Mwanzo 1:1.
No, the first chapter, chapter 1, verse 26.
Mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa
Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish and the sea and the birds in the sky.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema kwa mara nyingine.
God speaks one more time.
Kwa nini sikukwambia yale mengine ambayo alisema siku ya pili?
Now, why didn't I tell you of those he spoke on the second day?
Kwa sababu alikuwa anaitengeneza dunia.
Because he was forming the earth.
Kwa hiyo kwa neno la kinywa chake Mungu
So with his word from his mouth, he created everything.
aliumba vitu vyote. Alitamka vitu vikatokea.
He spoke and everything became.
Ngoja nichukue hii chupa ya maji hapa. Ukiangalia hii chupa,
When you look at this water bottle,
haya maji hayajatengenezwa tu kuchukuliwa mtoni yakatengenezwa.
this water has not been taken straight from the river and put in that.
Yaani hayajachukuliwa tu yakatumbukizwa humo afu yakauzwa.
It was not just fetched from the river and be sold.
Lakini wanasayansi wanatakiwa wachukue haya maji alafu baadaye wayapitishe kwenye vipimo vya maabara.
But the scientists, they have to take this water and then they refine it in the laboratory tests.
Watakapopitisha kwenye vipimo vya maabara
Because once they go through laboratories,
kuondoa kila aina ya bakteria
to make sure they get rid of every bacteria that is in the water.
waliomo ndani ya haya maji. Baada ya kuondoa hizo bakteria, kinachofanyika sasa, lazima kuwe na vipimo ambavyo vitakuwa vinahakikisha
And after killing the bacteria, and what happens, there has to be tests that will assure that when a human drinks this water, there will be no illness.
mwanadamu atakapotumia asipate madhara yoyote. Na jambo hilo huwa linahakikishwa.
And that is always confirmed.
Kwa nchi yetu tuna viwango vya TBS.
In our country, we have TBS.
Kwa lazima wahakikishe kwamba chochote ambacho wanakitumia lazima kiwe kimepimwa vizuri.
So they have to make sure they go through that process. And whatever you use, it must be confirmed or approved.
Lakini angalia mambo ya Mungu.
But look at how God does things.
Mwanasayansi ana hatua nyingi sana,
The scientist has all these steps.
anafanya mchakato mwingi sana
They make all these progresses
ili kuhakikisha ya kwamba anachokifanya
to make sure that what they do brings outcomes.
kiweze kutoa matokeo. Maana yake ni hii, huyu mwanasayansi hawezi kutoa kitu bila kitu,
This is what it means. These scientists, they cannot produce something without something.
lazima atoe kitu katika kitu.
They must produce something out of something.
Lakini Mungu ambaye ninamtumikia,
But the God that I serve,
Yesu ambaye umemwamini, yeye anaweza kutoa kitu pasipokuwa na kitu chochote, alafu kikatokea, alafu tukakishangaa, alafu kikaishi.
Jesus that you trusted, he can produce something out of nothing, and then it happens. And then we can be amazed. And then it can live.
Aliposema nuru, hakukuwa na nuru mahali, ni neno lilikwenda.
When he said light, there was no light in that place. It was just a word that went forth.
Alipolitamka lile neno, nuru ikaonekana.
When he spoke the word, and the light came through.
Aliposema giza, hakukuwa na giza, hakukuwa na giza, lakini giza likatokea.
When he said darkness, there was no darkness. But the darkness showed up.
Aliposema na liwepo anga, hakuwepo na anga mahali, kwamba akaitengeneza tengeneza ile anga,
When he said that we shall be sky, there was no sky anywhere. That he would have to fix that sky.
alafu baada ya kuitengeneza hiyo anga akaisogeza mahali, lakini yeye alitamka neno.
And then after fixing the sky, and then he moved it somewhere. But he just said it.
Oh, ninampenda Mungu wangu.
I love my God.
Akitamka neno inakuwa, akitamka neno unaponywa, akitamka neno unaendelea mbele.
When he says a word, it becomes. When he says a word, you're healed. When he says word, you move forward.
Yeye ni neno.
This is the word.
Ongea na jirani yako, mwambie huyu Mungu ni neno.
Tell your neighbor that this God is word.
Akitamka inakuwa.
When he's used, it becomes.
Ni zaidi ya wanasayansi, ni zaidi ya wanatheolojia, ni zaidi ya elimu tulizo nazo.
He's above scientists. He's beyond the theologians. He is beyond all the intellects.
Yuko juu ya kila kitu.
He's above everything.
Hapa Mwanzo 1:26
The Genesis 1:26.
Mungu anasema tena, anatamka neno.
God says one more time, He speaks a word.
Oh, wow, wow, wow. Unaweza ukapiga makofi kwa ajili yake huyu Mungu aliye hai.
You can clap your hand for this God.
Anatamka neno huyu Mungu.
He speaks a word, this God.
Ninamshangilia moyoni mwangu.
I celebrate him in my heart.
Ninasikia kuguswa na utendaji wake.
I feel touched by his works, his wonderful deeds.
Matendo yake ni ajabu sana. Anatamka neno.
He speaks.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu.
And God said, let us make mankind in our image, in our likeness.
Hili ni jambo la ajabu.
This is so wonderful.
Alipotamka habari ya huyo mtu, wewe mama ukatokea, wewe kijana ukatokea, wewe baba ukatokea, alafu tukapewa maumbo ya ajabu sana.
And when he spoke about that person, and you mama happened, and you young man happened, you father happened, and you were given different structures.
Baba unaweza ukaja.
You can come here, Mzee.
Naomba na huyu kaka anayesoma karatasi ya njano hapa aje.
And Mzee, come here as well.
Unaweza ukasimama hapa.
Just stand here.
Simameni hapo.
You can stand up front.
Mungu akasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
And God said, let's make man out of our image and our likeness.
Angalia kilichotokea.
Look at what happened.
Wakati mtu ametokea, Pakiwa na wembamba watupu, haitapendeza kabisa.
If the church was full of skinny people, it won't look good.
Mungu akasema wao, na awepo mnene, mtu ambaye ni tafu kidogo.
And God said, no, let there be a bigger one. And one that somebody who's a bit tougher.
Hata tukifanya mikutano ya Injili tunataka kubeba vyuma vizito,
Even if we conduct crusades, we can lift up our heavy metals.
basi tutanyanyua namna hii.
Then we can lift up like this.
Unaweza kunyanyua hivi?
You can, yeah.
Unanyanyua namna hii.
Yeah, you do that, brother.
Badala ya kutumia watu wanne, tunamtumia yeye peke yake.
Instead of using 4 people, we can have this man only walking with that metal.
Anatembea anakwenda na kile chuma. Twende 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 twende.
Let's go, let's go, brother. What's wrong?
Twende twende, anatembea na kile chuma.
Yeah, walking with that metal.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akasema ni vizuri.
And God said, that's good.
Hata huyu mwembamba anaweza akafanya kazi.
Even a skinny one can do it.
Tunaweza tukamtuma kazi.
We can send him to do something.
Maana yeye ni mfano wa sura ya Mungu.
Because he's an image of God.
Ukimwambia wahi haraka kachukue viti, unaweza kukimbia kumletea kiti.
If you tell him rush quickly, go get something. He can rush quickly and grab something.
Anakirudisha kiti haraka sana.
And he brings the chair back.
Alafu pale kinapokuwepo kiti, basi mchungaji ambaye sasa anasubiriwa akae, anakwenda kukaa hapa.
And when the chair is there, pastor, who's been waiting for, he goes and sits there.
Oh, haleluya.
Oh, hallelujah.
Mnaweza kurudi, naendelea na huyu.
You can go back to seat. I'm going to keep on with pastor.
Pigie huyu Mungu makofi.
Clap your hands for the Lord Jesus.
Yeye ni wa ajabu kabisa.
He is wonderful.
Unajua Mungu ni wa ajabu eh?
You know, God is wonderful, right?
Akasema hawa watu niwape rangi.
He said, let me give people a certain color.
Nikiwapa rangi watapendeza sana.
If I give them a color, they will look better.
Watavutia sana.
They will be attractive.
Alafu hata wanawake wakiwaangalia, basi kila mmoja atamchagua wa kwake ambaye anampenda.
Even if the women look at them, then every woman lady will get to choose theirs, the one they love.
Akampa rangi ya chocolate.
He gave him a chocolate color.
Akampa rangi ya chocolate.
He gave him a chocolate color.
Mama mchungaji Zakayo, unaweza ukaja.
And then Mama Pastor, here you can come.
Mama mchungaji Zakayo akasema wao.
Mama Chungai came and said, wow.
Akamtazama kijana.
And she looked at the young man.
Kijana alikuwa amejikalia, maisha yanaenda ndivyo sivyo.
And the man was just sat somewhere. Life was going as though not.
Vijana wanasema namba haisomi.
And then the young man said, the number is not reading.
Lakini akasema nitampenda hivyo hivyo.
He said, I love him the way he is.
Yaani nimemchagua.
I have chosen him.
Mungu amempa sura.
God has given him a face.
Amemuumba kwa sura ya ajabu.
He has created him with a wonderful, fearful face.
Ni mfano ajabu. Akamchukua, akamfanya kuwa mume wake.
And he took him and turned him into a husband.
Wakafunga ndoa, tukashangilia.
They got married and were celebrated.
Kuna kaka pale amevaa miwani.
There's a young man there with glasses on.
Unaweza ukaja na wewe.
You can come, brother.
Somo linaendelea. Unaweza mtihani nimemaliza.
You can go back. We're done with you. The subject continues.
Unaweza kumpa Yesu makofi.
Can you give God praise?
Mungu atatenda neno jipya katika maisha yako.
God will work something new in your life.
Huyu Mungu ni wa ajabu.
This God is amazing.
Akaona hapa duniani nikiwaweka watu ambao wana rangi nyeupe ambazo hazing'ai sana,
And he saw that in this world, if I put people who have white color but not too bright, not too shine, the world will not look good.
dunia yangu haitapendeza. Lakini kwa sababu ni sura na mfano wangu,
But because it's the image of mine, they will look like me in the inside.
watafanana ndani. Ukimwangalia huyu jamaa, yeye anatoka nchi za ng'ambo, mimi niko Afrika.
When you look at this guy, he's from abroad countries. I'm in Africa.
Rangi yangu na yake ni tofauti kabisa.
My color and his, they're totally different.
Hata ukiangalia nywele zake na hizi zangu ni tofauti kabisa.
Even if you look at his hair and mine, totally different.
Lakini Mungu akasema na iwe hivyo.
But God said, let it be so.
Haleluya!
Hallelujah!
Angalia kitu cha ajabu hiki.
Look at this marvelous thing.
Akasema pamoja na tofauti hii, hawa watu watafanana.
He said, even with this difference, these people will look alike.
Hawa watu watafanana.
These people will be alike.
Akapumlizia pumzi uhai.
He breathed the breath in the body. We differ structurally,
Tunatofautiana kwa maumbile, kwa maumbile, kwa rangi, lakini sisi tunafanana kwa sababu ndani yetu tuna uhai, tuna Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
structure-wise, even the color. But us, we similar. Because within us, we have life. We have the Spirit of God who lives in us.
Huyo Roho wa Mungu hayuko Afrika, hayuko
That Spirit of God is not in Africa, Is in you.
Tunaweza kutofautiana kwa tabia, tunaweza kutofautiana kwa nchi, lakini haya mambo matatu yanaishi ndani yetu, yanaishi ndani yetu.
We may differ character-wise. We may differ country-wise, nation-wise. But these three things, they live within us. They live within us.
Kama mimi ni neno, na kama mimi ni roho wa Mungu, nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
If I am word, and if I'm the Spirit of God, I've been created out of the image and likeness of God.
Alafu la tatu, mimi ni mtawala.
And the third thing is I reign.
Maana mwisho pale anasema hivi, waende wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
I'm a ruler. Because at the end he says, they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the country.
Maana yake jambo la tatu, mimi ni mtawala.
And the third thing now is, I am a ruler.
Nina mambo matatu: neno, sura ya Mungu, mtawala.
I have three things: word, the image of God, and rulership.
Nikiwa na hivi vitu vitatu naweza kuumba chochote, maana ndani yangu yuko Mungu, ndani yangu ninaishi na Mungu, ndani yangu kuna uwezo wa kimungu.
Dominion, these three things, I can create anything. For in me, there is God. In me, I live with God. In me, there is a divine power.
Unaweza kuumba chochote, unaweza kutamka chochote, na hicho kitu kikatokea.
You can create anything. You can speak anything. And that thing can become.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Haya mambo yanaishi ndani yako.
These three things live in us.
Yawezekana kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako na vinaendelea kuishi, unaona havitaondoka hivi, siwezi kuvuka huu mwaka salama,
Possibly there are things that have happened in your life and they keep on living. You see as though they won't live. I cannot go past this month, this year.
ninaona ajira hii nakwenda kuipoteza.
I see every sign of losing.
Nataka nikwambie jambo moja, hata kama maadui wameinuka, hata kama adui ameinuka, rafiki ambao ulikuwa karibu nao wamekuja kinyume na wewe, kuna maneno yamekwenda yamekupotezea mwelekeo.
I want to tell you something. Even if the enemy has risen up, the friends that were close to you, they've come against you now. The words have gone. They have lost your direction.
Nataka nikwambie jambo, unaweza kuumba tena, unaweza kuumba tena, unaweza kuumba tena, unaweza kuumba tena.
And I want to tell you something. You can create again. You can create again. You can create again. You can create again.
Inawezekana naongea na mtu hapa, ulikuwa na moto wa kumtumikia Mungu, ulikuwa na moto wa ujazo wa Roho Mtakatifu, ulikuwa na moto wa kwenda mbali sana kueleza habari za Mungu, lakini hiyo hali imeshuka kabisa, uko pale chini kabisa, yaani ni kama gari iko paki, uko paki kabisa pale.
Maybe I'm speaking to somebody. You had the fire to serve the Lord. You had the fear of the Lord within you. You had the fire to go farther and talk about God. But it's gone down. You're at the lowest point. It's like the car is on parking. You are parked somewhere.
Wacha nikwambie jambo moja, Bartimayo kipofu alikaa kando ya njia,
Let me tell you something. The Bartimaeus, the blind guy, he was sat on the side of the road.
na alipokaa kando ya njia
When he was sat on the roadside, he had no help.
hakupata msaada, lakini pale pale kando ya njia alisikia habari za mtu mmoja, naye anaitwa Yesu Kristo.
But even on that side of the road, he heard about somebody. And his name is Jesus Christ.
Siku hiyo atapita katika ule mto, akasema sitakubali kuendelea kukaa, maana alikuwa anaomba msaada ili apate chakula, apate mavazi.
That day he will go through the town. He says, I will not be like this. For he used to beg so he can have some food, so he can be dressed.
Ile hali ilimchosha.
The situation was too much for him.
Alikaa pale miaka kadhaa.
He was there few years.
Yesu alipopita akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu.
When Jesus passed by, he shouted, Jesus, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me.
Yesu aliposikia, kwa sababu yeye ni neno, akasogea, akasogea.
When Jesus heard that, because he is word, and he came closer. He came closer.
Kipofu Bartimayo alipoguswa na huyu neno, macho yake akapata kuona vile vilivyokufa.
And the blind Bartimaeus, when he was touched by this word, his eyes opened. All the dead, my sister, my brother, my fellow young man, I want to tell you one thing.
Dada yangu, kijana mwenzangu, nataka nikwambie jambo moja, vile vitu vilivyokufa, una mamlaka ndani yako, una Yesu ndani yako.
Those things that are dead, you have the authority within you. You have Jesus in you.
Amesema kaeni ndani yangu
And he said, stay in me, and I in you.
nami ndani yenu, ombeni lolote Baba yangu aliye mbinguni atalifanya.
Ask for anything. My Father in heaven will do it.
Unaweza ukaumba, unaweza ukaumba, unaweza ukaumba.
You can pray. You can create. You can form something.
Utakwenda kusoma wewe, utakwenda kusoma baadaye
You're going to go read later.
Isaya 55:10 mpaka 11.
Isaiah 55, 10 to 11.